Alipotupwa duniani hakunyang'anywa utukufu wa kimalaika, hakunyang'anywa, alibaki na sifa za kimalaika. Na malaika hazuiki kwa milango au nini, anaweza kapita mahali popote, anaweza kajigeuza kitu chochote. Mwili wake ni wa roho, na kwa kuwa alitupwa duniani na hakunyang'anywa ile mamlaka, ndiyo maana ana miujiza ya kutisha, ana miujiza ya kutisha na hazuiliki na chochote, hazuiliki. Ana miujiza kusema sijapata kuona. Miujiza. Mzee mmoja huko mahali fulani kusini, nilikuwa nikifanya kazi kule, nilibishana na mzee mmoja, akaniambia kuna mzee mmoja, ngoja tukuonyeshe. Yeye alikuwa anaweza akatoboa yai bichi, anakoroga, anatoa ile maji ya yai yote, anafukua, anatoa, alafu anaweka punje za mchele kwenye ile yai, alafu anaweka chumvi kidogo, kama unavyopika wali, anatupiga vidole vidole vya mafuta, alafu anaweka kwenye mkaa, anasubiri muda kama wali ndio umeisha, anamwambia lete sahani, unaleta sahani, sahani inajaa wali unaonukia kwenye nazi, sahani inajaa wali unaonukia kwenye kutoka kwenye kile kiai. Muujiza ya ajabu. Na hii ndio inapoteza watu, ndio maana watu hata kwenye mizimu wanaenda, kuna miujiza inatisha eti. Hakunyang'anywa ile hali ya miujiza, hakunyang'anywa. Usije ukacheza na Ibilisi. Na kwa kuwa ana uwezo wa kututumikisha apendavyo kwa watu ambao hawamjui Kristo, ana uwezo wa kuwatumikisha anavyopenda. Ana uwezo wa kutumikisha anavyotaka. Anaweza akakwambia utakuwa mlevi wa kutupa. Anaweza akakwambia utakuwa mzinzi wa kutupa. Anaweza akakupeleka kwenye hali ya kuwa zezeta anavyotaka. Anaweza akakufanya uwe mtu wa mahasira tu. Anaweza akakujenga uwe mtu wa mavisasi visasi tu, akakuvuruga tu. Ana uwezo huo, ana uwezo huo, na wala hutajijua. Kwa nini? Ameweka mahali ambapo Mungu hakutaka akae. Amejikabidhi, amejikamatia kwenye moyo wako, kwenye moyo. Amejikamatia kwenye moyo, ameteka nyara moyo, moyo wa mwanadamu, sio roho, moyo. Moyo kama ilivyopewa damu, moyo wa mwanadamu umepewa tu uamue mwanadamu huyu afanye nini au aache nini. Hiyo ni nafasi ya moyo, utapanua. Hiyo ni nafasi ya moyo kwamba unataka kufanya nini, utakaoamua ni moyo. Utaki kufanya nini, kitakachoamua ni moyo. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindayo. Sikiliza kinachoingia moyoni. Je, ni cha Bwana? Je, watu wakikijua hicho watakuona wewe una maana? Kama unaona kile kitaleta maana, kitaleta balaa, hicho ni cha shetani, ametumbukiza ujumbe wake hapo. Na hiyo ndiyo dira ya watu waliompa Yesu maisha. Wanatakiwa wasome moyo wao unasema nini. Usiende bunga hivi. Usiposoma moyo utaishi maisha ya kutumikia shetani, hata kutumikisha anavyotaka. Kwa hiyo alishika moyo. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 na wa 4. Usome hapo, nimekupa hiyo mstari. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3.
Mimi namfananisha Ibilisi kama askari aliyekuwa na cheo kikubwa, na sasa ameasi na askari wenzake. Sasa yuko vitani akipambana na huyu mtawala ambaye ni Mungu. Sasa ogopa askari waasi walioasi, si kwamba hawana techniques za kivita, wanazo nzuri tu, wanazo nzuri tu. Kwani M23 ya Kongo sioni napata inawapatisha shida askari wa Kongo? Wale ni askari qualified, lakini wameasi. Ibilisi ni askari malaika wa Mungu qualified, ameasi, ana mambo ya kimungu, yana mambo mengi ambayo ukitazama hupati jibu, hupati jibu. Na nia yake ni kuangamiza watu wamfuatao Kristo, ndio lengo lake kubwa. Lengo lake ni dhidi ya Wakristo, na ndio maana Ukristo unapigwa vita. Hata juzi bunge la Israeli linataka kupitisha mswada kwamba hatutaki kuona Mkristo akishuhudia mtu mwingine. Israeli hii hatutaki kuona Mkristo akijifanya anashuhudia mtu mwingine, marufuku. Sasa wanasubiri Netanyahu aingilie kati. Vita dhidi ya Ukristo ni vikubwa sana sana sana. Haya mambo yanayojitokeza ya ushokashoka shughuli nini, hii ni matokeo tu ya maendelezo ya kazi ya kudhalilisha Ukristo, kwamba hamna chochote nyie. Watu wanakemea hiyo imekuja. Je, zinaa nayo zinaa ya kawaida? Kwa hiyo wanaofanya zinaa ya kawaida wako salama, maana zinaa usagaji, sijui ulawiti, sijui vitu gani, vyote kampuni moja ni uzinzi, kampuni ya uzinzi. Watu wanazikemea ushoga, alafu wanahifadhi uzinzi. Hamjafanya, hakuna chochote kimefanyika. Ni roho hiyo hiyo moja na imetawala dunia. Sasa kwa kuwa shetani amefika ana viwango hivi, naye wamwombao huwapa, nao wanaotimiza vigezo vya kujinyunyiza damu huwapa, hawanyimi, anawapa. Kasome Luka sura ya 4 anapomwambia Bwana Yesu kule mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema, hebu piga magoti uniabudu mimi, unisujudie, ili nikupe hivi vitu vyote unavyoviona, maana mimi huwapaka watu wanaonisujudia kama nipendavyo. Mbona Yesu hakumwambia hapana? Kumbe huwapa, wakikamilisha ibada yake anawapa. Ufunuo 18 ukisoma, mpaka na wafanyabiashara wamepata utajiri kupitia nguvu zake, wanapata utajiri kupitia nguvu zake. Kulikuwa na mahali fulani hapa mji wa Arusha, ikifika saa 7 za usiku unasikia teremsha, haya mzigo, malori yamefika pale, yanateremsha mzigo. Sasa wananchi wanaamka hivi, hawa wanateremsha mzigo ni nani hao? Wanakwenda kuangalia ile eneo, hawaoni lori wala hawaoni watu. Jamani, sio wanaenda kumzika, wanasikia haya, leta tena, halafu nakuta mtu ana mali nyingi. Si wote wenye mali wana shida hiyo, kuna baadhi yao kama walivyo baadhi ya watu wanafanya biashara kutumia nguvu za giza, na wengine magari yao yakifika mpakani hayakamatwi kwa sababu yanayeyuka kama gari lina alafu limeshavuka mpaka. Wapa wakikamilisha vigezo vyake. Na yeye shetani alichofanya alisema, Mungu, kumbe Kumbe Waisraeli wanamtolea ng'ombe na kondoo madhabahuni. Sasa mimi nataka watoe zaidi, nataka watoe watoto wao. Ibilisi ili akupe vipawa lazima utoe kafara ya mtoto wako. Hakuna mchawi, nilisema jana, hakuna mchawi atakayepewa uwepo wa kuingia katika roho mbili. Maana shetani mchawi anaingia kwenye roho mbili, mwili wa roho na mwili wa nyama. Anaweza kuwa amelala, lakini ameenda kuoga moshi. Anaweza kawa hapa mnazungumza, lakini anafanya kitu kingine mahali fulani. Nitoa mfano mmoja kwenye kisiwa kimoja Ziwa Victoria, watoto wanakimbia kutoka mtoni, wanakimbia. Ni nini? Mzee fulani anatukimbiza, mzee fulani anatukimbiza, mbona nyuma hapa anazungumza na wageni, nasema ni fulani, watoto wanajua wazee, mzee fulani, mzee fulani anatukimbiza, anatukimbiza, anatufukuza, wameacha ndoo kule, mzee anazungumza na wageni hapo, utafanyaje? Huyo mzee ametoa kafara ya mtoto wake vizuri, akakamilisha agano la damu. Kila mganga ambaye anaweza kukutabiria vitu vyako ametoa mtoto au mtoto wake wa damu. Kila agent, wanaosema agent wa shetani, wametoa watoto, wametoa damu. Hilo lifahamu, kwa kuwa wametimiza masharti. Sasa naomba niwasomee jinsi ambavyo hawa waliomtolea damu shetani, jinsi walivyofungukiwa mbingu. Katika Biblia ni sehemu mbili tu, walipotoa dhabihu za damu na damu za watoto wao, nao mbingu ikawafungukia, alafu wakaona vitu vya mbinguni, wakajua kwamba hiki kuna kitu. Hebu tuende katika Samueli wa kwanza, angalia hiki kilichotokea, kituko cha ajabu sana. Samueli wa kwanza sura ya 6, naomba nisome kuanzia mstari wa kwanza. Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwako katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7. Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, wakasema, makuhani maanake ni wale wazee wa koo, wazee wa koo. Nilimwambia baba askofu kwamba fanyeni utaratibu haraka iwezekanavyo kuwaweka wazee wa ukoo kikanisa, msiwaache wakawekwa kienyeji, ni hatari. Mwendeni wafanye ibada pale kikanisa, mzee wa ukoo awekewe mikono, nyimbo ziimbwe, kama ikitoa mafuta tiwe mafuta, wasiweke mzee wa kienyeji kimila, ni hatari kwa ukoo, ni hatari kiroho. Huyu anaitwa kuhani. Kwa hiyo waliweka makuhani, wakauliza, tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake. Nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu Israeli, msirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea matoleo ya kosa. Kwa hivyo mtapona tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu. Walikuwa wameliteka sanduku la agano la Israeli likawatesa kweli, niseme kwa kifupi. Sasa wanatafuta jinsi ya kuondokana hilo sanduku, maana limewaletea magonjwa, limewatesa. Wanasema walirudisha. Sasa wanafanyaje? Wakawaita waaguzi na makuhani wao. Waaguzi hawa walipoingia kwenye ulimwengu wa roho kwa kuagua, wakawapa maelekezo jinsi ya kuliondoa hilo sanduku. Sio Waisraeli, sio Walawi, hapana, wale waaguzi wao waliwapa maelekezo kwamba ili sanduku siwatese hivi kwenye ulimwengu tumeona kwamba mnatakiwa mtoe namna hii. Ukisoma ile sura ya 6 utapata picha nzuri sana. Mtafanya hivi, pelekeni, peleka dhahabu namna hii, fanya wanyama peleka hivi, hapo mlipeleke namna hii, mkishaifikisha pale msilishike sana, lisogeze namna hii, sijui fanyeje. Alafu huyo Mungu wa ile atalipokea na magonjwa kwenu yataondoka. Aliyewapa ufunuo huo ni mganga.
Mwaguzi, anajua, aliangalia kwenye ulimwengu wa roho akaona wafanyeje ili Wafilisti wapone, na kweli wakapona walipofanya hivyo. Fikiria, huyu ni mtu wa damu aliyetoa kafara ni sehemu ya pili ni Samueli wa pili. Samueli wa pili ni Sauli. Sauli alimkosa Mungu. Kila anapofanya Mungu hayupo. Kila anapotaka Wafilisti wanakuja kupigana naye, afanyeje? Anauliza kwa Mungu. Wafalme wa zamani walikuwa